Msitake kusogea mbele, tunakosa picha.
Rudini nyuma kama vipi jamani, rudini nyuma. Rudini nyuma.
Mwinyi, rekodi sauti kwa simu. Rekodi sauti kwa simu.
Hebu sogea kwanza tuwapishe
Mwinyi, rekodi sauti kwa simu. Chukua simu.
Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo cha kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi hii, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana na chochote kile, kwa sababu ndio maana na thamani na dhamana ya uongozi. Naam.
Utaandamana na nani sasa? Au ndio maandamano watu
Hata kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi kisema wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
Kujitokeza kwa watu ni kutokana na kama wanavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 mtaa wangu yote miwili imefungwa, wananchi wanazuiwa, wanasachiwa, wanahojiwa, wanapekuliwa. Maeneo mbalimbali viongozi wamezingirwa na hali hii inaendelea. Kwa hiyo definitely unaweza ukategemea hali kama hii.
Hili jambo lilitarajiwa, mliwatayarisha vipi wananchi ambao walikuwa ndani?
Naam. Taratibu basi, taratibu, taratibu. Kwani shida iko wapi?
Samahani.
Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta wewe nielekeze kwa kwenda. Wewe nielekeze kwa kwenda. Hey! Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa ya demokrasia katika nchi yetu. Ngoja kitu. Hii ndio gharama. Hii ndio gharama.
Peleka mbele, peleka mbele.
Watu wanauawa, watu wanaumia. Nasema ndio gharama ya demokrasia wa Tanzania.
Nenda kule. Kwamba naumia kama ni wazazi wangu hao wanaotekwa, wanaoumizwa, wanaopotezwa ni wananchi wenzangu. Haifurahishi. Sina amani ndani ya nchi yangu mimi kama mimi. So siwezi nikakaa kimya, nikaachia vitu
Na wewe
Hapana, hawajazuia. Kama ulivyoona.
Kama ni mpango kuendelea kushirikiana na Chadema kuendelea kuandamana tena.
Hapa tuko ndani, sio tukae pembeni.
Hebu unachukuliaje hiki ambacho kimetendeka hapa?
Kwa sio fair, sio vizuri. Sifurahishwi nayo.
Kwa nini hasa?
As I said pale mwanzoni, wanaotekwa, wanaopotezwa, wanaoumizwa ni raia wenzangu kama mimi. Mimi ni Mtanzania halisi na wao pia ni Watanzania. Nyie kwa mfano nyie mna amani ndani ya nchi yenu kwa sasa? Kikweli hamna, na mnajua hilo. Basi tu.
Kwa hili lililotokea, mnapanga kuchukua hatua gani?
Mimi kama mimi sijawaza bado. Ni kwanza limetokea, so
Kumbato la mwisho la baba yako mzazi unajisikia?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.